Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na kama kawaida tupo hapa kupeana elimu mbalimbali zinazohusu afya zetu, hasa tukitageti afya ya uzazi. Na leo katika afya ya uzazi tunaenda kuangalia sababu kubwa ambazo zinapelekea wewe hapo uhangaike kutafuta ujauzito haupati. Pamoja na kwamba wengine mimba zinaingia kirahisi tu, wengine mimba zinaingia wanatoa, lakini maskini wapo mabinti wa mama ambao anatamani hata leo mimba iingie azae, lakini anahangaika bado hapati mafanikio. Kwa nini sishiki mimba haraka? Ni swali ambalo majibu yake nakuja kukupatia hapa, na yapo majibu matano ya msingi sana ambayo unatakiwa uyafahamu. Kwa hiyo ukiona hushiki mimba haraka, shida ipo hapa. Ipo wapi? Jambo la kwanza, mayai ya uzazi. Kwenye mayai kuna shida. Mayai ya uzazi ya kike yanazalishwa katika vifuko ambavyo vinaitwa ovari. Mayai haya yanapozalishwa huwa yanakuwa na kupevuka. Yakipevuka yanaachiwa katika vile vifuko vya ovari. Vinatoka vinaenda katika mrija au mrija ambao unaitwa fallopian tube, na pale ndipo inasubiri mbegu ya kiume ili mradi mimba iweze kutungwa, na mimba itakapotungwa pale moja kwa moja inaenda hadi katika mji wa mimba. Sasa kuna hitilafu zinaweza zikatokea ukapata changamoto ya kwamba huzalishi mayai ya uzazi. Hii ipo kwamba hauzalishi mayai ya uzazi. Hii ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, unawezekana ukawa unazalisha mayai ya uzazi lakini hayapevuki. Yai unalizalisha vizuri, yanazalishwa pale lakini hayapevuki. Kama hayapevuki, litaachiwa, litaenda sehemu yake. Ikifika pale, hata mbegu ya kiume ikifika pale, mimba haipatikani. Mwisho wa siku utaendelea kuingia period kama kawaida. Ndipo pale unasema mbona period naziona lakini mimba sipati? Haupati kwa sababu mayai yako ya uzazi hayako sawa, kwa maana hayajapevuka, immature eggs. Na zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea haya matatizo, tutakuja kuyaeleza katika makala inayofuata, lakini kwa kutambua kiuchache ni kwamba ziko sababu kama mabadiliko ya hormones yanaweza kapelekea mayai ya uzazi yasipevuke vizuri. Utoaji mimba kutumia madonge ambayo moja kwa moja yanachafua au yanaharibu mfumo mzima wa hormone na kadhalika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa nini sishiki mimba haraka? Kwa sababu mirija ya uzazi imeziba. Kwa hiyo kama hujawahi kufanya vipimo vyovyote vile, ukienda hospitali kapime kwanza mayai, pia nenda kapime mirija ya uzazi. Je, iko sawa au imeziba? Kama mirija ya uzazi imeziba, mimba haiwezi kuingia kamwe, kwa sababu mbegu zitamwagwa, lakini zikifika pale njiani zinablokiwa, hazifiki sehemu ambayo inastakiwa. Zipo sababu nyingi za mirija ya uzazi kuziba, lakini kwa mabinti wa mama wa leo, sababu kubwa ni maambukizi sugu ya bakteria katika njia ya kizazi. Na maambukizi haya ya bakteria yanasababishwa na sababu kubwa mbili sana kwa mabinti wa leo. Kwanza, utoaji mimba kiholela. Unatolewa mimba, hujasafishwa, kwa vile damu imekauka, unaona yes, hapa nishamaliza, kumbe unatengeneza maambukizi ya bakteria katika kizazi. Utoaji mimba holela. Ukiacha hiyo, kuna magonjwa ya zinaa kama PID, gonolea. Ukiwa na matatizo hayo na magonjwa hayo ya zinaa, mirija kuziba ni rahisi sana. Kwa hiyo kama umewahi kuugua PID, umewahi kuugua gono, umewahi kutoa mimba, haujasafishwa vizuri, nenda kwanza kapime mirija yako ya uzazi. Yawezekana imeziba na uvimbe tayari ushatengenezeka. Kwa sababu wengi ambao wanaathirika na maambukizi ya bakteria katika kizazi mara nyingi pia wanapata changamoto ya cyst, fibroids, uvimbe, na hii pia inachangia usishike ujauzito.
Nitajuaje nina maambukizi ya bakteria katika kizazi? Kupata maumivu ya tumbo chini ya kitovu, uke kutoa uchafu ambao una harufu mbaya au usiwe na harufu lakini ni uchafu ambao sio wa kawaida, maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa, kukosa hisia na hamu ya tendo hilo, na sababu zingine na dalili zingine. Mirija ya uzazi. Lakini changamoto ya tatu, ute wa uzazi haupo. Hii kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto kwa wanawake wengi, kukosa ute wa uzazi. Ute wa uzazi ni ute laini ambao huwa unatolewa katika kile kipindi ambacho upo katika siku za hatari. Ukiwa katika siku za hatari na ukakosa kabisa ute huu, kuna uwezekano wa zaidi ya asilimia 50 mimba isipatikane, kwa sababu ute huu ndio unaosaidia mbegu ya kiume iweze kusafiri vizuri kuingia ndani. Lakini ute huu pia unasaidia kuzifanya mbegu za kiume zisife zinapofika pale katika uke wako. Kwa hiyo yawezekana unapata changamoto hii kwa sababu ute tu wa uzazi hauna. Kwa hiyo mbegu zikifika pale zote zinakufa, hakuna inaenda kurutubisha yai lako ili mradi mimba iweze kuingia. Ni changamoto ya tatu. Lakini changamoto ya nne ni ubora wa mbegu za kiume na kiwango ambacho kimemwagwa pale. Kama wewe hauna tatizo, tatizo lipo kwa mpenzi wako, tatizo lipo kwa mmeo. Ubora wa mbegu za kiume, anaweza akatoa mbegu lakini mbegu zile zisiwe na ubora. Kuna quality of sperms ambayo inahitajika ili mradi hiyo mbegu iweze kurutubisha yai la kike. Kwa hiyo yawezekana shida iko kwa baba, sio kwako. Mbegu anatoa ndio, lakini mbegu hizo hazina ubora, zina matatizo au zinatoka katika kiwango kidogo, na wakati huo ili uweze kushika ujauzito zinatakiwa zimwagwe mbegu zaidi ya milioni 5 pale, na kati ya hizo zote zitakufa moja au mbili ndio zinazoenda kwenda kurutubisha yai na mimba inapatikana. Kwa hiyo kama mwenzi wako ana tatizo la low sperm count, kwa maana ya kuwa na kiwango au ujazo mdogo wa mbegu za kiume, mimba haiwezi kupatikana. Lakini wakati mwingine mbegu za kiume zinaweza zikawa dhaifu kiasi kwamba unashiriki tendo na mwenzi wako, anamwaga pale katika sehemu husika, lakini mbegu zote zinatoka nje, maana yake hazina nguvu ya kusurvive kuelekea ndani. Lakini hiki kitendo cha mbegu kutoka nje wakati wa kushiriki tendo la ndoa, sababu kubwa sio hiyo pekee. Inawezekana kutokana na hali ya uke kuwa legevu, kizazi kushuka, au mbegu za kiume kuwa dhaifu. Kwa hiyo yawezekana ushiki mimba dada, kutokana na changamoto ambayo ipo kwa mmeo, hana mbegu ambazo ni bora na zenye kiwango stahiki kwa maana ya ujazo. Na sababu ya mwisho, hedhi yako ina changamoto. Kama hedhi yako inavurugika mara kwa mara, hauielewi, ni kazi sana kupangilia siku za hatari na siku salama. Na kama uwezi, manake hata mimba pia utakuwa unapishana nazo tu. Wewe unajua leo nipo siku za hatari nishiriki, kumbe hauko siku za hatari. Siku ambayo unaona hii kumbe sio. Kwa hiyo kama homoni yako inavurugika, I mean hedhi yako inavurugika, maana yake homoni za uzazi nazo zimevurugika. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya ni kutibu hilo tatizo na matatizo mengine, ili mradi mimba uweze kupata. Matatizo haya ukiyawahi mapema yote yanatibika, yote yanatibika. Kikubwa ni kuwahi mapema kujitibu, na mwisho wa siku utapata hitaji lako. Lakini tiba hizi pia usihangaike upande mmoja tu, hangaika hospitali, lakini hangaika pia katika tiba za asili, vyakula tiba asili, virutubisho tiba ambavyo hivi utanitafuta WhatsApp. Kuna utaratibu, utalipia huduma, nitakuelekeza, utajifunza, utavitumia na lengo litatimia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni sana na niwatakie siku njema.